Kigoma ambapo tunaambiwa kwamba siku ya mwisho ya kuhakikisha shule zote hapa nchini zinakuwa na madawati ya kutosha, halmashauri ya wilaya Kasulu mkoani Kigoma kwa kushirikiana na wakazi na taasisi mbalimbali imekamilisha utengenezaji wa madawati 4500 kati ya 12,000 yanayohitajika.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kasulu Paul Malala amesema kuwa kazi ya kukamilisha utengenezaji wa madawati 7500 yaliyobaki haitachukua muda mrefu. Taarifa yake Doto Elias kutoka Kigoma inafafanua zaidi.
Wakati halmashauri ya wilaya Kasulu ikiwa imekipa kazi ya kutengeneza madawati 7500 chuo cha maendeleo ya wananchi cha Kasulu, kwa upande wake halmashauri ya mji ya Kasulu imekipa chuo hicho kutengeneza madawati 180, huku halmashauri ya wilaya Buhigwe ikikipatia mkataba wa kutengeneza madawati 300 na kufanya idadi ya zaidi ya madawati 7900 kutengenezwa chuoni hapo. Helena Shimweta ni mkuu wa chuo cha maendeleo cha wananchi cha Kasulu. Je, ni hatua ipi wamechukua baada ya kupewa kazi hiyo?
Kwa kweli tunashukuru kwanza, moja, kuipata kazi hii ya kutengeneza madawati katika chuo chetu. Tulikuwa tunatumia vijana wetu wenyewe ambao ni vijana waliokuja kujifunza hapa fani ya useremala, ambao hao vijana ni takriban kama 10 hivi. Kwa tunaenda nao tu hao hao tunatengeneza madawati ya 20 10 kwa siku. Lakini tulivyoona siku zinazidi kwenda, sema tuongeze mafundi kutoka maeneo yanayotuzunguka, tukapata mafundi kama 17 hivi. Kwa hiyo kwa sasa tukijumlisha na vijana tuna wafundi 27 ambao hao sasa wana uwezo wa kutengeneza madawati 100 mpaka 200 kwa siku.
Kwa upande wao mafundi wanaotengeneza madawati wanasema nini?
Mimi mwenyewe moyo umenisukuma na hata mkuu wa chuo alivyonitafuta nije katika hii shughuli, kweli nimekuja na nimeacha shughuli zangu zingine zote na sioni deni.
Kitu kilikuwa kinawezekana miaka yote, kwa kweli tunamuombea maisha marefu.
Sisi tunaungana na Mheshimiwa Rais ile kauli ya hapa kazi tu, na sisi hapa tupo kikazi, tunaungana na rais kwamba hapa ni kazi tu na hapa ni kazi tu mpaka asubuhi. Kuna mafundi wengine tunakesha, kwa mfano kama mimi jana nimekesha, nimetoka hapa saa 9 usiku.
Ahadi hiyo inatoa matumaini chanya kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Kasulu Paulo Malala.
Na tunavyopasua mbao kutoka msituni kule tunazileta moja kwa moja hapa kwenye chuo cha maendeleo ya wananchi.
Ni kwa muda wa miaka 5 mashine hii iliyonunuliwa enzi za mkoloni wa Kijerumani imekuwa haifanyi kazi, lakini kutokana na agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli, sasa hivi imefufuliwa na inafanya kazi kama kawaida. Kutoka katika chuo hiki cha maendeleo ya wananchi wa Kasulu mkoani Kigoma, mimi ni Dr. Elias wa TBC.